Sasa hapa Saudia nadhani mnajua waliondoa uadui kati yao na Iran. Wamekutana na kufanya maongezi na Iran kujadili yanayoendelea ndani ya Yemen, kuiambia UAE itoke katika maeneo ambayo makundi yake yameshika na kuinyang'anya maeneo ambayo yalikuwa yako chini ya Saudia. Kwa hiyo ndani ya Yemen kuna mchezo unachezwa. Na kama watu hawaja notice, UAE ndo ameibuka sasa kuwa kiongozi wa nchi za Kiarabu, yuko very active kushinda hata Saudia. Watashambulia. Sasa logic inakwambia hivi, kutoka Yemen kwenda taifa la blue ni mbali, lakini wamekuwa wanaweza kupeleka mziki na unafika na unatua na unasababisha madhara. Je, kuvuka tu bahari? Ila pia ndani ya Yemen pia kuna mziki unaendelea. UAE dhidi ya Saudia, kila mmoja ana makundi yake ndani ya Yemen na kila mmoja anataka kudhibiti. Na nikumbushe tu kwamba Saudia, UAE na nchi zingine za Kiarabu kuna kipindi walipigana na HOUTHI zaidi ya miaka 7. Ila pia siku sio nyingi utasikia Ethiopia pia imetambua Somaliland, kwa sababu katika michezo ambayo inachezwa nyuma ya pazia, Ethiopia ni landlocked country. Au nikueleweshe tu, lithium ile inahitajika na makampuni ya Marekani, kina Tesla, kina Apple, kina Google, kina Microsoft na wengineo wengi wanahitaji hiyo. Shida inakuja wapi? Ni kwamba Mchina ameshawahi, kashakula mikataba zaidi ya asilimia 80 ameikamata Mchina. Mwaka jana peke yake amewekeza 1.4 billion US dollars katika eneo hili. Hii ni teaser, ila video kamili inakuja very soon. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.